Haleluya, haleluya tena. Mungu ameandaa jambo na majibu katika usiku wa kwamba kuna namna Mungu ambayo alifanya na ukaweza kusikia jambo la baraka namna hii. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii, kwa maana wewe ambaye umechoka, wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umetumia nguvu kubwa kutafuta kuvuka, kutafuta, nipo tayari mahali hapa katika studio za TBC kuweza kusema na wewe, kwa maana tunafahamu ya kwamba ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mama wa ulimwengu wa mwili. Hakuna ambacho kinazaliwa mwilini bila kuanzia rohoni. Hakuna ambacho kinazaliwa mwilini bila kuanzia rohoni. Hivyo leo kila ambacho wewe unakihitaji, kila ambacho leo unakitamani, lazima kianzie katika ulimwengu wa roho. Lazima kianzie katika ulimwengu wa roho. Leo ni mangapi unayoyahitaji? Leo ni mangapi unayoyatafuta? Leo ni mahitaji mangapi ulio nayo? Kwa kila mmoja unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba kila uhitaji ulio nao jawabu lake lipo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana utakuta leo kwa asiyemwamini Mungu utamkuta kwamba yupo kwa waganga, yupo kwenye ushirikina. Popote pale msikilizaji wa TBC unaponisikiliza muda huu, utakuta kwamba ulimwengu wa roho ndio suluhisho la maisha ya kila mmoja. Ndio maana leo labda kama akatokea labda kama ni mwanasiasa mmoja au mfanyabiashara mmoja, kila mmoja anataka aweze kufanikiwa. Labda mmoja ni Mkristo na mwingine labda kama ni mshirikina. Utamkuta kwamba huyu ambaye anaamini ushirikina anaenda kwa mganga ili aweze kufanikiwa, na anakuwa na imani na matumaini yote kwamba nikienda kwa mganga wangu atamaliza hii changamoto. Na utamkuta mwingine anakuja kanisani au kwenye maombi kwamba mimi kwa mtumishi wangu, mimi kwa Wangu atamaliza hii changamoto, atamaliza hili tatizo. Popote pale unaponisikiliza muda huu, popote pale unaponisikiliza muda huu, unapaswa kuweza kujua kwamba ulimwengu wa roho sasa tukiutumia muda huu, kumbuka kwamba ulimwengu wa roho hii ni lifti ambayo inayokusaidia, ambayo inayokubeba pale ambapo wewe hauwezi kufika kwa nguvu zako, lakini ulimwengu wa roho unafanyika lifti hukufikisha pale mahali pa hatima yako.
Amen.
Popote pale unaponisikiliza muda huu, msikilizaji wa TBC, iko neema kubwa ya Mungu leo kwenye maisha yako. Na Mungu ameachilia neema hii ili kuweza kubadilisha maisha yako, ili kuweza kuyageuza maisha yako na kuachilia neema mpya, na kuachilia hatua mpya, na kuachilia kuinuka kupya. Hebu leo hajalishi kwamba kuna magumu kiasi gani kwenye maisha yako, hajalishi kuna magonjwa kiasi gani kwenye maisha yako, lakini Mungu ameachilia neema hii katika usiku wa leo ili kuweza kubadilisha mambo yote. Ukiona kwamba nimekuambia kwamba hivi, ukiona kwamba Mungu anafanya vitu zaidi ya kawaida, jua kwamba maana yake Mungu ameondoa ukawaida kwenye maisha yako. Kwa maana Mungu ametupatia nafasi hii katika usiku wa leo. Ni wengi tayari kama wameshapumzika kwa uchovu wa siku nzima na uchovu wa ibada, lakini Mungu amekupatia nafasi wewe unanisikiliza muda huu, ni kwa sababu kwamba Mungu amekukusudia na ameamua kufanya jambo nje ya kawaida. Leo ni mangapi unayoyapitia? Leo ni mangapi ambayo unayoyapitia, msikilizaji wa TBC? Iko neema ya ajabu sana kwenye maisha yako. Kuna ukuu mpya kwenye maisha yako. Kuna ukuu mpya kwenye maisha yako. Kuna hatua ya zaidi kwenye maisha yako. Huenda kuwa aina hii ya injili umeshaisikia miaka mingi, umeshaisikia vya kutosha, lakini na habari njema jioni ya leo nikwambie kwamba hivi ulimwengu wa roho ukiutumia ukiwa na ufahamu unakufaidisha kimaisha. Ndio maana leo nimekupa kama mfano huu kwa mtu anayeamini uganga. Okay, kwa huyu mtu ambaye anaamini uganga anamfuata mganga ambaye mazingira yake ni mabaya kuliko anayohitaji. Okay, labda kama mtu anataka baka milioni 100, alafu anaenda kwa mganga ambaye hata ukiangalia mazingira yake hata milioni 1 ifiki, alafu anategemea kwamba huyu mganga anaweza kufanya kitu, huyu mtu akapata milioni 100. Huyu mganga kimaisha, kimwili hana kitu, lakini katika ulimwengu wa roho ana nguvu. Leo kwa mtumishi wa Mungu, leo nabii wa Bwana, niko mahali hapa kwenye studio za TBC ili kuweza kutamkia maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ambalo haliendi, kila ambalo halisongi mbele, kila ambalo limezuiliwa, kila ambalo adui amelikamata likaachiliwe tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Liko jambo jipya Mungu analifanya. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo muda huu, inua imani yako. Inua imani yako. Hichi ni kitu ambacho Mungu anakihitaji ili aweze kutenda kwenye maisha yako. Hichi ni kitu ambacho Mungu anakitegemea ili aweze kufanya jambo la tofauti. Kwa maana leo Mungu amefanya muda huu kwa namna ambayo ni ya kitofauti. Kila mmoja tayari kama kwenye siku hii, kila mmoja kama umeenda kanisani kwako, tayari umesali, tayari umeombewa. Lakini jioni hii nakuletea jambo la zaidi, jambo la utukufu zaidi, jambo ambalo litaleta matokeo kwenye maisha yako. Kumbuka nini? Kumwomba Mungu kama hakuna mafanikio, kumwomba Mungu kama hakuna mafanikio, bado haya maombi sio kitu kwako, bali haya maombi yatadharauliwa. Ndio maana naweza nikakwambia kwamba hivi, kukuhubiria juu ya ishu ya mafanikio hii sio anasa. Kukuhubiria kwamba kumtumikia Mungu, Mungu anafanikisha, Mungu anainua, hii sio anasa. Mungu anaweza kufanya makubwa zaidi tuombayo. Mungu anaweza kutenda makubwa zaidi tunaonena. Kwamba tulikuwa pamoja katika asubuhi ya leo nilikufundisha juu ya eneo la kifedha au juu ya eneo la kiuchumi. Tukaona kwamba ni mpango mkakati wa Mungu kumfanikisha mwanadamu leo kiuchumi. Ni mpango mkakati wa Mungu leo mwanadamu aweze kufanikiwa kiuchumi. Mungu ni mpango wake leo kuona ukiwa unavuka kiuchumi, unapokea hatua mpya ya kimaisha. Ndio maana tunaona kwamba katika Hagai 2:8 ambayo tuliangalia muda ule wa asubuhi, ambacho kinasema kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Okay, fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake. Mtoto wa Mungu ni wewe, kubali ukatae, lakini chanzo cha maisha yako. Utakabaka baba yako mzazi kweli, baba kama ndiye alipambana kweli na alikuzaa, lakini utakuja kuona kwamba sababu ya wewe kuja duniani ni Mungu. Hivyo Mungu ndiye baba yako mkuu. Na kama basi baba yako fedha na dhahabu ni mali yake, utakuja kuona kwamba basi kumbe na wewe pia ni haki yako kuwa mrithi wa zile baraka za Mungu.
Kukuhubiria juu ya utajiri sio anasa. Wajua kwamba kuna injili ambazo zinapotosha na kuvuruga ile namna ambayo ni mafanikio. Leo haimaanishi kwamba kuwa mtu wa Mungu ndo uwe maskini. Kwa maana leo wengi wakisikia kwamba huyu mtu ameokoka, huyu mtu ni mtu wa Mungu, mtu moja kwa moja anajitengenezea picha kwamba huyu ni maskini. Lakini unapaswa kuweza kufahamu kitu kimoja kwamba Mungu ana vitu vya thamani kwake. Kila anayemtumikia kwa uaminifu, kwa ufahamu, ananufaika na kile ambacho Mungu anakifanya. Ndio maana tunapata sifa ya Ibrahim kwenye Mwanzo 13:2. Tunaambiwa kwamba na Ibrahim alikuwa ni tajiri kwa mifugo, kwa dhahabu na kwa fedha. Okay, Ibrahim alikuwa ni tajiri. Haijalishi kwamba ni mambo mangapi ambayo shetani ameyashikilia kwenye maisha yako siku ya leo, lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu muda huu, hebu amua kuungana na Prophet Cornelius muda huu kwenye studio za TBC kusema kwamba kila mabaya kwenye maisha yangu, kila magonjwa kwenye maisha yangu, kila laana kwenye maisha yangu, utakuta kwamba kama familia nzima haya, kwa kwamba kama labda kama kwa mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho, hakuna hata mmoja anayeolewa kwa harusi. Kila mmoja anaolewa, okay, labda kama anachukuliwa tu basi anapelekwa nyumbani kwa watu, labda kama nyumbani kwa watu, anazalishwa nyumbani kwa watu, hakuna harusi hata moja. Hii sio jambo la kawaida. Huu ni ulimwengu wa roho tunausemesha, na kila mema yako na baraka zako zinaachiliwa leo. Na haijalishi kwamba ni mangapi ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha yako, ni mangapi yaliyowahi kufanyika kwenye maisha yako, lakini Mungu ametupa muda huu. Tutapata muda mzuri ambao ni wa kupiga simu, na nitakuwa na muda mzuri ambao ni wa unabii, maombi na ufungulivu hapa hapa. Kwa ambao ni wagonjwa watapona hapa hapa. Nitaongea na kila ambaye atakayepiga simu, na Mungu anaenda kutenda kwa viwango vikubwa sana, na Mungu anaenda kusema kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo kwa unayenisikiliza muda huu, endelea kunisikiliza. Kwa wewe ambaye ndio umewasha redio yako muda huu, huyu ni Prophet Cornelius, niko nipo katika studio za TBC hapa Arusha. Kwa kwamba kuna jambo la tofauti ambalo Mungu anaenda kulifanya kwenye maisha yako usiku wa leo. Haijalishi kwamba kama ni laana za kifamilia, unaenda kwa labda kama familia yako nzima inapitia magumu na umefikia mahali anakusema kwamba mimi familia yangu labda kama nimelaaniwa, labda familia yangu labda kama hatukuumbiwa labda kufanikiwa. Lakini kuambia kitu kimoja katika usiku wa leo, kuna jambo la tofauti ambalo Mungu anaenda kulifanya. Kuna asili ambazo zinaenda katika usiku wa leo kunyamazishwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Isaya 48 mstari wa 8. Kitabu cha Isaya 48 mstari wa 8. Mtumishi wa Mungu kila anayetusikiliza kwa wakati huu, Mungu anamuinua kwa upya.
Amina.
Haijalishi kama mtu amekata tamaa kiasi gani, amechoka kiasi gani, ameomba kiasi gani, usiku wa leo hawa watu wa Mungu watakuja na shuhuda nyingi sana.
Ni kweli. Amen. Amen.
Kabla ya huu mwaka kuisha, naona kwamba kuna watu ambao watakaonunua nyumba mwisho huu wa mwaka.
Ndio.
Kuna watu ambao watakaojenga mwisho wa mwaka.
Amen.
Kuna watu ambao watakaofungua biashara mwezi huu wa 12.
Amen. Amen.
Huenda kwa kwamba kuna mtu anatusikiliza kama muda huu na amekata tamaa, labda kama ananiambia kwamba Prophet, mimi kwa namna gani?
Ni kweli.
Mbona nimefanya vitu vingi tena kwa mitaji mikubwa sikufanikiwa?
Oh.
Mbona leo maisha yangu ni mabaya kabisa, lakini unaniambia eti nitainuka? Na kuambia kwamba hivi kwenye kitabu cha Marko 5:36 utakuja kuona kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ana shida zaidi yako.
Mm. Mm. Mm.
Tunaona kwamba Yesu akiwa anamjibu ya kwamba usiogope, amini tu.
Mm.
Hebu ngoja nikusomee hichi kitabu mara moja.
Amen.
Ngoja nikusomee hichi kitabu cha Marko 5 ule mstari wa 36. Anasema hivi: lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Okay. Dawa ya ubaya, dawa ya maumivu kwenye maisha yako leo ni kutokuogopa, kuamini.
Mm.
Okay, kumbe imani inapotangulia, mema yanaanza kuonekana, ushindi unaanza kuonekana.
Mm.
Leo unayetamani kuinuka, hebu amini tu. Hebu sema Prophet Cornelius, muda huu naungana wewe kwa wakati huu. Kwenye mkoa wote ambao pale popote ambapo upo, ambapo unatusikiliza kwa TBC, iko neema ya Mungu ya tofauti sana. Tumekuwa tukipokea shuhuda nyingi ambazo Mungu anatenda kwa watu ambao wako mbali, mikoa ya mbali, sehemu za mbali kabisa, ki Mungu anatenda. Je, wewe ambaye katika usiku wa leo Mungu ametupa nafasi hii na tutapata muda mzuri wa kuomba na wewe, basi liko jambo la tofauti ambalo Mungu anakwenda kuliinua kwako leo.
Amen.
Hebu naomba niseme kitu kimoja kisha tuende tukaombe. Kitabu kile cha Isaya 48. Tunaenda kuwa na muda mzuri ambao ni wa kupokea simu yako. Unaweza kujiandaa kwa ajili ya kuweza kupiga simu za muda huu katika studio hii. Prophet, niko mahali hapa na timu ya watendakazi na watumishi wa Mungu ambao tunakwenda kuomba juu yako na Mungu anakwenda kuachilia jambo la tofauti kabisa.
Amen.
Kitabu cha Isaya 44 mstari wa 8 kinasema hivi: naam, hukusikia, Naam, hukujua. Naam, tokea zamani sikio lako halikuzibuka. Maana nalijua ya kuwa wewe huwatenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa. Hebu mtu wa Mungu angalie ili jambo moja tu. Nataka tuangalie hapa mwishoni. Anasema hivi, nawe umeitwa mkosaji tangu lini? Tangu kuzaliwa kwako. Kumbe huyu mtu amezaliwa siku ya kwanza ameitwa mkosaji. Hebu angalia sasa. Huyu mtu leo atakuja hapa duniani, atakuwa kweli labda kama ni atasoma, atakuwa kama ana ufahamu mkubwa kwenye elimu kwanza, anasoma, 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 baadaye anafeli, anapotea kabisa. Kwa sababu gani? Ameitwa mkosaji. Anaingia labda kama ni kazi ya kwanza, anafukuzwa kazi, anachosha kazi. Kwa sababu gani? Ameitwa mkosaji katika ulimwengu wa roho. Ninasikia nguvu za Mungu kwa kiwango kikubwa sana ambazo zipo tayari kukuhudumia ndugu msikilizaji. Unaona kwamba huyu mtu tunaambiwa kwamba ameitwa mkosaji tangia kuzaliwa. Leo kuna aina ambayo ni ya maisha ambayo unayaishi, maisha ambayo ni mabaya, maisha ambayo ni ya maumivu. Sio kwa sababu ya kwamba ni umeyasababisha wewe, kwa sababu ya kule ulipozaliwa, kwa sababu ya wakati uliozaliwa. Utamwona kwamba Daudi akiwa anasema hivi kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 5, mama yake alimchukua mimba hatiani, akamzaa kwenye hali ya uovu. Kwa hiyo hali ya uovu aliyozaliwa nao Daudi ilimsababishia kuja kuishi maisha mabaya, aidha ya uzinzi au uasherati. Lakini alikuja kuishi maisha mabaya ambayo alikuwa hayampendezi Mungu. Lakini kwa sababu gani? Kule alipozaliwa. Leo asili yako inaamua hatima yako iwaje. Mtu wa Mungu, katika usiku wa leo Bwana, kuna neema ambayo ni ya kipekee sana aliyoachilia mahali hapa.
Amen.
Haijalishi asili yako ilishapotea, ilishavurugika, ilishachafuliwa na adui, liko jambo la tofauti Mungu anaenda kulifanya sasa. Nisipoteze muda zaidi. Naamini umesikia neno hili kwa ufupi huu, na kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Nikupatie muda huu sasa, utaweza kunitumia ujumbe mfupi na kupiga simu kwa namba 07, kwa namba 07 67 59 07, sorry, 0767 59 07 12. Kumbuka kwa wakati ulikuwa unapiga simu yako, inua imani yako. Mungu anataka imani yako. Zawadi ambayo Mungu aliyoachilia kwenye maisha yetu ni kuamini. Hebu amini. Mbona wanaoamini mabaya wao wanaamini kwa nguvu zote? Hebu na wewe katika usiku wa leo amini jambo moja, kwa ya kwamba iwe iwavyo, Mungu anaenda kufanya jambo la tofauti kwenye maisha yangu.
Amen.
Mungu anaenda kuinua jambo la tofauti kwenye maisha yangu.
Amen.
Popote pale ulipo muda huu sasa, karibu kuweza kupiga simu yako, na niko tayari kuweza kupokea kwa namba 07.
07 67 59 07 12.
Ndio, ndio. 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 Amina sana. Kuna mtu wa kwanza tayari ameanza kupiga. Naomba punguza sauti ya redio yako. Kwa wakati uko unapiga, punguza sauti ya redio. Kwa wakati unapiga, punguza sauti ya redio. Naam, hello, naongea nani kutokea wapi?
Unaongea na Demari kutoka Mbulu, Manyara.
Naam, naam, karibu kutokea Manyara.
Asante.
Habari za Manyara?
Manyara salama.
Ndio, ndio, karibu na kusikiliza.
Asante, asante, asante Apostle. Mimi kiukweli, kwa jinsi ulivyosoma neno letu la mwisho hili,
Ndio.
inaonyesha kabisa kwamba nami nipo katika la kusema kwamba nimezaliwa nikiwa na makosa, kwa sababu nilikuwa mtumishi wa serikali, lakini sasa hivi nimeacha kazi na maisha yangu kiujumla bado magumu.
Okay, sawa. Kuna kitu kimoja ambacho Mungu anaenda kukifanya kwako. Kwa maana anaona kuna muda ulikuwa umepoteza kazi.
Sawa sawa,
Kuna mama mmoja ambaye anafanya kazi kama vile kwenye hifadhi au porini.
ndio,
Huyu mama ulikuwa ukiwasiliana naye kwamba mama, naomba nitafutie nafasi yoyote huko.
ndio,
Eh?
ndio.
Huyu mama alifikia wapi?
Huyu mama aliishia njiani.
Aliishia njiani.
Ndio,
Kitu kimoja Mungu anakifanya kwako katika usiku wa leo.
ndio,
Cha kwanza, naona urejesho wa ndoa yako.
Bado sijaoa.
Nakwambia naona urejesho wa ndoa yako. Nafahamu kwamba hujaoa, lakini naona urejesho wa eneo lako la ndoa.
Sawa sawa sawa, nimekuelewa.
Kwa sababu ya kwamba Mungu ananiambia haya ni kwa sababu ya kwamba nakuona ukiwa na mtu lakini mlishindwana, ikabidi kila mmoja achukue kama likizo, lakini likizo imekuwa bye bye.
Ndiyo, ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Ndiyo,
Kwa sababu ndio maana nakwambia kwamba naona urejesho, kwa maana kwa wakati huu upo dilema, haujui kwamba ni nani ambaye ni wa kuoa pia.
ni sawa.
Ni sawa kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Okay, naomba redio yako usizime, muda sio mrefu nitaanza kuomba na kila mmoja, na nitaomba na wewe pia utashiriki neema hiyo katika jina la Yesu.
Amina, amina.
Lakini naona ya kwamba ukirejesha kufanya kazi na gari Land Cruiser.
Ndiyo,
Naona Land Cruiser nyeupe.
ndiyo.
Umewahi kufanya kazi na gari la namna hii?
Hapana.
Okay, sawa, naona kwamba Mungu akikupatia nafasi kwenye ile eneo.
Asante, asante.
Amina. Sasa Mungu akubariki, redio yako usizime.
Sawa sawa.
Na karibu tena mtu mwingine. Ndio, naongea na kutokea wapi?
Naongea na Mama Dori kutoka daraja mbili.
Mama Dori kutokea daraja mbili, karibu sana kutokea kwenye mkoa wa Arusha, karibu.
Ndio,
Okay, ninaona vitu viwili kwenye maisha yako.
ndio,
Ninamuona mtoto wa kiume mdogo.
ndio.
Huyu mtoto wa kiume anasoma.
Yaani huyo ni mkubwa, ameshamaliza form 4, mdogo yuko darasa la pili, ni wa kike.
Yupo darasa la pili.
Ndio,
Okay, sasa Mungu anafanya kitu kimoja kwenye maisha yako.
ndio,
Naona Mungu akiinua tena mikono yako, kwa maana naona kuwa unalalamikia mikono kwa ya kwamba mbona unafanya vitu vyako vinakoma, vitu vyako havikamiliki, vinakuwa nusu nusu.
ndio,
Na naona kwamba kuna roho ya mauti imetupwa kwenye mikono yako. Kwa maana naona ukifanya kitu yani, Mungu amekupa neema ambayo ni ya kuanza kitu kwa ushindi mkubwa sana, lakini kabla hata hakijafika katikati kuanza kuonyesha matunda kinakuwa tayari kimepotea na kuzima kabisa.
ndio.
Mungu amekupa neema ya biashara,
Amina.
lakini kitu kimoja Mungu anakuhitaji katika usiku wa leo ukifanye, achana na mikopo. Naona ukiwa kwenye hili eneo lakini litakusumbua mno na linakusumbua sana.
Mikopo
Mungu anaenda kukufungulia malango ya kifedha na malango ya mtaji kwenye maisha yako.
amina.
Amina sana. Mungu akubariki na kuinua redio yako usizime. Inaenda kuomba na wewe baada ya hapa.
Haya, haya.
Na mkaribu mtu mwingine. Ili tuweze kusikilizana, naomba kwamba ukiwa unapiga simu, punguza sauti ya redio yako. Naam, naongea kutokea wapi?
Naongea na Libati kutoka Ulingisamo.
Naam, karibu kutokea Oldonyo Sambu. Unaongea na Prophet Cornelius kutoka kwenye studio za TBC Arusha. Karibu.
Ndio.
Ndio, nakusikiliza. Karibu, nikuombe nini?
Mimi kama mimi naomba maisha yangu ikae vizuri, maana nimeyumba katika maisha kabisa.
Kwa mayumba kila mahali. Okay. Naambiwa kwamba unapaswa kurejea kwenye kufuga. Uliwahi kufuga?
Nimefuga ndio.
Umefuga. Kwa sababu unaona ya kwamba wanyama wakiwa ni wanafugwa, lakini naona wakiwa wana afya mbaya, wanakonda.
Ndio.
Wanakula vizuri lakini hujui nini shida, mbona wanyama wanakonda hivi na hawana mazao yoyote.
Ndio.
Kwa maana kitu ambacho kimefanyika kwako, adui anafilisi maisha yako au anakufilisi.
Ndio.
Kwa maana badala ya wewe kuongezeka, naona ukipunguzika kila siku, kila siku mambo yanapungua kwako. Ili kuweza kusolve jambo moja, mara nyingi inakutokea lazima uuze kitu ndipo ufanye.
Ni kweli.
Naam,
Ni kweli.
ni kweli kabisa. Kwa maana adui anakutendea triki hii, kwa maana ninaona ng'ombe akiwa amekonda kweli, amekonda kweli, ng'ombe mweupe.
Ni kweli.
Ng'ombe mweupe akiwa amekonda na mwingine wa brown.
Ni kweli.
Unawafahamu hao ng'ombe?
Maana nimepataga ng'ombe zingine zikafa, mwingine mepunda, kondoo, mbuzi Hayana mawasiliano yote.
Okay, Mungu ananiambia kitu kimoja ya kwamba unapaswa kurejea tena kwenye hii biashara na kuwekeza huku tena, kwa maana iko neema ya tofauti ambayo tunakwenda kuiachilia kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, na Mungu anakwenda kutenda jambo la tofauti kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina. Basi naomba ya kwamba redio yako usizime, tunaenda kuomba pamoja muda sio mrefu. Ndugu msikilizaji, tumesikia jinsi Mungu anavyofanya.
Amen.
Watu hatufahamiani au yoyote anaweza akathibitisha tulioongea naye kwamba hakuna hata tunayefahamiana, lakini Mungu anasema juu ya maisha yake. Kwa hiyo uliowasha redio yako, mtumishi wa Mungu, karibu tena kutaja tena namba zile ambazo kwa aliyewasha redio muda huu anaweza kupiga simu yake muda huu.
Okay.
Simu bado zinaingia, namba kwamba hebu kwanza tupate hizo namba tena kwa faida ya wengi tena zaidi.
Yeah. Yeah.
Karibu.
Kama ndo umewasha redio yako sasa hivi, tuko live kabisa na mtumishi wa Mungu Prophet Cornelius, na unaweza ukapiga simu yako kupitia 07 67 59 07 12, 07 67 59 07 12. Piga simu yako sasa hivi na uzungumze na mtumishi wa Mungu live kabisa wasaa huu wa kupata neno la Mungu.
Amen. Na wakati huu ukiwa unapiga simu yako, nikukumbusha kwamba kanisa liko pale Sakina Silent Inn, na tuna ibada kila siku ya Jumanne, Jumamosi na Jumapili asubuhi. Kwa siku ya Jumanne tuna ibada kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12:30, lakini pia na siku ya Jumamosi pia tunakuwa na ibada kuanzia saa 10 kamili mpaka ule muda wa saa 12:30, lakini pia siku ya Jumapili tunakuwa na ibada nzuri kabisa ya kinabii, ufungulivu na uponyaji pale Sakina Silent Inn kuanzia saa 3:30 asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Naomba nipokee simu mara moja. Naam, karibu, naongea yangu kutokea wapi?
Halo, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina kabisa, Bwana Yesu asifiwe. Karibu, naongea yangu kutokea wapi?
Amina, mimi ni Patricia kutoka Njiro, Arusha.
Naam, karibu kutokea Njiro. Ndio, karibu.
Ndiyo, nina mgonjwa mtumishi, imechukua muda mrefu, yuko kitandani sasa hivi, maana nimekaa Mgando Mwanza muda mrefu pia.
Ndio. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 25,
Akiwa yupo kitandani tu.
yuko kitandani, kila kitu anajisaidia hapa hapo mtumishi.
Okay, na changamoto kubwa ni nini kwake?
Ni walisema saratani ya ziwa, alifanyiwa operesheni akakatwa ziwa. Sasa hivi yani mwili unazidi kudhoofika mtumishi, anakimpa chakula anatapika mtumishi, hakikai tumboni mtumishi, mwili umeisha wote.
Okay, sawa kabisa. Kitu kimoja kuweza kumsaidia, nitaomba naye muda huu,
Ndio
lakini kuna namba nitakazokupatia ambazo utawasiliana nazo pia uweze kumfikisha kanisani. Itakuwa ni njema zaidi akifika kwenye ibada ya Jumanne, ili kuweza kuomba naye na Mungu anaenda kumuinua kabisa hapo. Nitaomba naye muda huu na Mungu anaenda kufanya.
usafiri sina mtumishi,
Naam.
nitambeba na nini mtumishi?
Okay, mimi nitagharamikia huo usafiri wake wa kumtoa Njiro mpaka kanisani.
Amina mtumishi.
Yes, nitagharamikia huo usafiri wake ili aweze kuvuka.
Kanisa liko wapi?
Kanisa liko Sakina Silent Inn hapa Mianzini mbele yake kidogo.
Utanielekeza mtumishi.
Amina kabisa. Nitakupatia namba kwa ambazo utakazowapokea kwa utakapohitaji kuja kanisani. Namba hizi pia zitakuwa pia zikiwapokea pia.
Amina.
Okay, lakini na wewe pia umenieleza juu ya habari ya huyo mtu, lakini kwa wakati ulikuwa unanieleza juu ya huyo ambaye mwenye saratani ya ziwa ambaye yuko hapo nyumbani, lakini Mungu pia akaniambia kwamba juu ya mguu wako chini ya goti kunakuwa na maumivu, ni kama vile uliwahi kupata kama vile ni ajali au ni kuanguka au ni kugongwa na kitu. Naona paka kuna alama ya kovu ambayo ni la muda mrefu, lakini huu mguu mpaka leo huwa unakusumbua.
Amina mtumishi.
Naam, amina. Maana yake na iwe hivyo au ni kweli?
Ni kweli
Ni kweli.
ni kwenye mguu wake.
Kwenye mguu wako wewe.
Ndiyo mtumishi.
Ni kweli kabisa.
Ndiyo.
Okay, sawa. Mungu anaenda kuachilia jambo jipya la utukufu kwenye maisha yako baada ya hapa.
Amina.
Lakini kwa wakati nikiwa naongea na wewe nikawa namuona mtoto mdogo amelala, alafu kama vile anakula mwenyewe kwenye ndoto, anaongea kwenye ndoto, anagombana na wenzake kwenye ndoto.
Nani mtumishi?
Hapo nyumbani.
Ndio. Ndio mtumishi, mtoto mdogo amelala.
Kwa mtoto mdogo amelala.
Ndio.
Namuona akiwa anaongea kwenye ndoto kama vile anakula. Hichi kitu ambacho kinamtokea mara kwa mara, anapigana kwenye ndoto.
Ni kweli mtumishi.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Huyu mtoto pia naomba Jumanne naye pia aje. Usafiri wenu itagharamika na au nitatuma usafiri kuja kuwafuata.
Amina mtumishi, naomba usafiri mtumishi.
Amina kabisa, nitatuma usafiri kuja kuwafuata.
Amina.
Unaweza kuandika namba hizi ambazo ni za mapokezi kuweza kupokelewa pale kanisani. Unaweza kuandika namba hizi za mapokezi, ndugu ambao unatusikiliza muda huu. Nilikuwa naendelea kupokea simu kwa ajili ya unabii na ufungulivu. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa sana ya tofauti, mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Kwa wewe ambaye unasema kwamba neema hii nimeiona kweli, na prophet nipo tayari kufika kanisani kabisa kuunganika na mamia wote tunakusanyika pale kila wiki kuweza kupokea baraka na majibu kwenye maisha yetu. Unaweza kuipigia hii simu muda huu, ni simu ya huduma ambao watakupokea kabisa watendakazi pale kanisani. Ni namba 06 87 36 35 78. Narudia tena 06 87 36 35 78. Kwa mara ya mwisho narudia tena 06 87 36 35 78. Hii ni namba ambayo ni ya huduma, watakupokea pale kanisani kabisa na watakupatia maelekezo juu ya ibada na vitu vyote vinavyoendelea pale kanisani na namna ambayo ni ya kufika. Naomba endelee kupokea simu. Naam, karibu, ongea kutokea wapi?
Hello.
Alo, naam, karibu, twende kwa haraka ili na wengine pia wapate nafasi. Karibu, ongea kutokea wapi?
Naongea na Brighton kutoka Monduli.
Kutokea Monduli. Naam. Airoroki lalae.
Ewa, soma isije.
Bata mesisi Yesu.
Ni mimi. Amina.
Amina kabisa. Naam, karibu kutokea pande za Monduli.
Yaani nina shida na muuma mgongo.
Unauma mgongo.
Ndio.
Okay. Hii changamoto ya kuumwa na mgongo naona ni changamoto ambayo ipo kwenye familia yenu. Hii changamoto haijaanzia kwako tu, ipo kwenye familia yenu. Kwa sababu namuona babu akiwa amelala ndani kama vile anaumwa muda mrefu, akiwa anatapika, anaumwa, anatapika, anaumwa, anatapika, anaumwa, anatapika.
Ndio.
Naona babu yako akiwa aliisha maisha, alipitia hii hali. Kwa maana hii shida ya magonjwa ipo kwenye familia. Yaani kwa kwamba kati ya pigo ambalo adui anawapiga nalo familia yako ni magonjwa.
Ni kweli.
Okay, katika usiku wa leo naomba kwamba redio yako usiizime. Iko neema ya Mungu kubwa sana ambayo inaenda kukuhudumia kutokea Monduli.
Ni kweli.
Lakini kutokea Monduli kitu kimoja Mungu anakifanya kwenye maisha yako. Ninamuona kijana, ukiwa na kijana.
Ndio.
Huyu kijana namuona akiwa kama vile anachunga, lakini Mungu alimpa akili kubwa sana za darasani.
Ndio.
Yupo kijana wa namna hii. Alikuwa anafanya vizuri sana darasani.
Hajawahi enda shule lakini. Hajawahi enda shule.
Hajawahi enda shule.
Ndio.
Okay, huyu mtu anapaswa aende shuleni kwa maana naiona kuna neema kubwa ya Mungu kwake. Sijui kwamba hata kama ni ufundi ataenda, lakini angalau apate nafasi ambayo ni ya kusoma, itamsaidia mno sana kuweza kufikia hatima yake. Sawa, kweli anafanya kazi za hapo nyumbani, anasimamia vitu vyote vizuri, ndiye lango la familia, au ndiye tunasema kinara wa familia, au ndiye msimamizi wa familia.
Ndio.
Lakini huyu Mungu ameweka neema kubwa sana kwake.
Ndio.
Hata kama ataenda kusoma ufundi, hebu Mungu awapatie nafasi na neema hii, na Mungu mwenyewe awainulie njia ambayo mtakayoweza huyu mtu aweze kufikia hii hatima iliyoko mbele yake. Amina sana. Naam, karibu tena mtu mwingine. Unaongea kutokea wapi?
Natokea Arusha.
Okay. Tutapata changamoto kwamba nitakuwa nikikata simu kwa sababu ya kwamba ya hii miluzi ya redio. Naomba ukiwa unapiga punguza sauti ya redio yako. Naongea nani kutokea wapi? Karibu.
Asante, naitwa Njuri, natokea Arusha Njiro.
Ndio, karibu kutokea Njiro. Naona kwamba unatokea Njiro kwa matajiri.
Ya kawaida tu.
Kawaida tu.
Za kawaida.
Ni kawaida kwako au kwa wote?
Labda kwangu.
Labda kwako. Okay, na okay, kitu kimoja kabla haujaongea lolote kwamba Mungu ananionyesha kitu kimoja.
Ndio.
Ninaona kiwanja. Alafu hichi kiwanja naona moram. Alafu naambiwa kwamba hebu tamka juu ya huyu mtu aweze kujenga,
Amina.
aweze kukamilisha ishu yake ya ujenzi.
Ndio.
Kwa maana naona ukiwa umekwama au umestaki kwenye ile eneo.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa au sio kweli?
Ni kweli mtumishi.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Na hii ni kwa sababu ya kwamba shetani amepiga eneo lako la kifedha. Naona eneo lako la kifedha lilikuwa limefungwa. Flow ya kifedha iliyokuwepo kwa wakati wa nyuma haipo tena leo. Imepungua, imezima kabisa.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli, sina direction yoyote
Hauna direction yoyote.
kabisa.
Okay, kwa sababu ya kwamba haya yote yanayoendelea kwenye maisha yako, naweza nikasema kwamba uliyasababisha wewe, lakini pia ulisababishiwa.
Ndio.
Kwa maana inakuona hapo nyuma ukiwa ni mtu ambaye ulikuwa na kibali kikubwa sana na ulikuwa una namna nyingi ambazo za kifedha.
Ndio.
Lakini kuna mambo mawili ambayo yalifanyika paka ya haya mambo yakakurudisha nyuma kiuchumi. Naona kwamba kuna hila zilifanyika kwenye eneo lako la kikazi ulilokuwepo.
Ndio.
Naona kuna hila zilifanyika ukaondolewa au ikakubidi uondoke mahali hapo, lakini ilitumika nguvu kidogo kuweza kuondoka.
Sijui kwa sababu niliondoka tu kwa kweli sielewi.
Kwa sababu uliondoka tu. Okay, sawa. Inakuombea kitu kimoja kwamba Bwana akuinulie tena malango ya mtaji kwenye maisha yako.
Amina.
Na kila mtaji unaozuiliwa ukaachiliwa katika jina la Yesu.
Amina.
Amen. Nipokee tena simu nyingine, karibu. Naam, naam, naam. Simu zinaingia nyingi, nitajitahidi kupokea kadiri inavyowezekana. Hebu mtumishi wa Mungu tena karibu kutajia tena zile namba kwa ajili ya mtu anayewasha redio yake muda huu aweze kutusikia. Karibu mtumishi wa Mungu.
Kwa mtu ambaye ndo amewasha redio yake sasa hivi, anaweza akapiga simu kupitia namba 07 67 59 07 12.
Haleluya, haleluya.
Okay.
Pia kwenye ujumbe mfupi na naona kwa ujumbe mfupi kwamba mtumishi, habari za hapo Safina.
Amen.
Oh, hapa sasa Safina, hapa ni TBC, ni TBC, ni TBC. Nataka mimi naomba uniombee nipate kazi na familia yangu inuke kiuchumi.
Oh.
Kila mmoja unakwenda kuinuka katika jina la Yesu. Nataka Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu. Naitwa Violet Edwin, natokea Arusha, naomba uniombee nipate kazi. Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Eliki Kiliamini kutoka Ngaramtoni. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, biashara yangu inuke kutokea Same. Karibu sana, God bless you. Same iko neema ya ajabu sana inakwenda kuinuka kwako. Niambia mtumishi wa Mungu, naomba niombee nipate wateja kutokea Singida Manyoni. Okay, barikiwa sana kutokea Manyoni Singida. Iko tayari, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa, imekuwa hiyo, imekuwa hiyo. Mwingine anitumia kwamba nataka nijue karama yangu. Okay. Haleluya tena mtu wa Mungu, haleluya tena mtu wa Mungu, haleluya mtu wa Mungu tena. Hebu naomba tena niendelee tena kupokea tena simu yako mahali hapa. Karibu, hello kwenye line. Simu zinaingia nyingi, simu zinaingia nyingi, simu zinaingia nyingi.
Yeah.
Nitajitahidi kupokea kadiri nitakavyoweza.
Ndio mtumishi wa Mungu kupitia 07 67 59 07 12. Unaweza kupiga simu yako kupitia namba 07 67 59 07 12.
Halo.
Alo kwenye line, na mnaongea nani kutokea wapi? Twende kwa spidi kidogo kwa sababu ya muda wetu tayari umekaribia kuisha. Karibu.
Sawa, naongea na James kutoka hapa Swahilini.
Kutokea Uswahilini.
Ndio.
Naam, karibu James kutokea Uswahilini.
Amina.
Naam, ndio nakusikiliza.
Ya, nyingi kidogo nimepita kwenye magumu sana.
Ndio. Okay. Kabla hujaendelea, kitu kimoja Mungu ananisemesha juu ya maisha yako na ambacho Mungu anakwenda kukitenda leo. Cha kwanza, Mungu anakufutia hatia za hukumu.
Ndio.
Naona hatia za hukumu zikifutwa.
Ndio.
Kwa maana naona kwamba ukihukumiwa,
Ndio.
maisha yako yamekuwa kila siku yanatafutiwa kasoro, kasoro zinaonekana kama vile kuhukumiwa, kama vile kufunguliwa kesi.
Ndio.
Sawa.
Hii changamoto ilitokea kwako? Okay, sawa. Ninaona kitu kimoja Mungu anakifanya kwako. Naona utetezi wa kiungu kwenye maisha yako. Lakini tofauti na huu utetezi juu ya hili jambo ambalo liko mbele yako kwa wakati huu, ninakuombea Mungu akurejeshe, akuinulie pikipiki tena kwa ajili ya biashara.
Amina.
Unayo pikipiki kwani?
Hapana.
Okay, naona Mungu akikuinulia pikipiki kwa ajili ya biashara yako.
Amina.
Amina kabisa. Karibu sana. Redio yako usizime, ila kutusikiliza. Ile kwenye line ongea yangu kutokea wapi?
Ongea na Edison Mbwambo kutoka Arusha Limited.
Naam, karibu kutokea Unga Limited. Ndio.
Asante, na tatizo linanisumbua
Ndio.
kwenye mguu na mkono, na kipindi cha nyuma niliwahi kuumwa na mgongo
Ndio, ndio.
kwa muda wa miezi 3 na wiki 3.
Ndio.
Ndio.
Naambiwa kwamba nikatae roho ya stroke ya upande wako wa kushoto na kwenye mguu wa kulia. Naona mguu wa kulia ukiwa una sweat, unatoka majasho.
Ndio.
Alafu kuna muda unakuwa ni wa baridi kama vile unataka kuvimba.
Ndio. Ndio.
Hichi kitu huwa kinatokea kwako?
Ndio.
Lakini kingine naambiwa kwamba nikutenge na roho ya ajali. Naona kuvunjika tu, kuvunjika tu, kuvunjika tu. Sijui una ugomvi gani na pikipiki.
Naam.
Sijui una ugomvi gani na pikipiki, naona kuvunjika mguu, kuvunjika.
Kuvunjika mguu.
Kataa roho ya ajali kupitia pikipiki.
Ndio.
Kwa maana naona kwamba ukipata ajali kupitia pikipiki, na hii haijawa mara ya kwanza, naona kwamba tena kilishawahi kutokea kitu kama hichi.
Naam.
Okay, endelea kunisikiliza, endelea kwenye kupitia studio hizi na tunaenda kuomba wote. Halo, kwenye line tuende kwa spidi kidogo. Hebu naomba kwamba nipate usikivu wako wa haraka kwa sababu ya muda, tuna dakika chache sana mahali hapa. Naam, karibu.
Naongea na Kim kutoka Morombo.
Naam, karibu kutokea Morombo.
Asante. Mimi nimekuwa na shida
Ndio, karibu, karibu.
na mamangu ambaye amepotea siku nyingi sana, sijakutana naye.
Amepotea siku nyingi sana.
Ndio. Kwa nilikuwa naomba msaidie kumwombea ili arudi.
Okay, huyu mama hajapotea.
Ndio.
Na naweza nikasema kitu kimoja na wewe ambacho Mungu ananionyesha muda huu. Ninamuona mtoto wa huyu mama wa kike ambaye na sasa hivi kama vile mama tayari. Lakini huyu mtoto wa kike na yeye pia issue yake ya ndoa imekuwa na changamoto. Kwanza una ndugu yako wa kike?
Ndio.
Naam?
Ndio.
Yupo?
Yupo.
Anaishi nje ya mkoa wa Arusha?
Ndio.
Hebu muulize mama yuko wapi, atakwambia.
Nimuulize.
Muulize mama yuko wapi, atakwambia. Kwa maana ninaona kwamba mara ya kwanza kwa wakati mkiwa mnasema kwamba mama amepotea, naona kwamba kila mmoja mlimkorofisha, kwa maana mama alikuwa anahitaji kutunzwa, ila nyinyi mlikuwa hamtaki kumtunza. Akawa anaona kwamba kama vile nimemtenga, pamoja na baba wote mmeungana kumtenga mama. Kwa hiyo hii ndio sababu ya kwamba naona kwa wakati akiwa anawasiliana na huyu dada na kumuelezea kwamba mimi nimechoka, hawa watu hawanijali, hawaniheshimu. Kwa maana alikuwa anawaambia mengi, lakini mlikuwa kama vile hamumuheshimu. Sijui kama umenielewa. Nimejaribu kwamba kukusaidia kiroho ili uweze kujua kwamba na mama yako alipo.
Ndio.
Amina sana. Mungu akubariki na kutakia ushiriki mwema. Naam. Karibu mtu mwingine tena. Karibu, karibu. Ndio.
Hello.
Shalom, shalom. Karibu tena kwa spidi kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe. Naam, nakusikiliza kutoka kwenye studio za TBC.
Naongea na Glory kutoka Ola City.
Naam, karibu kutokea Ola City.
Najikuta nakata tamaa ya kufanya biashara. Nimefunga kibanda changu muda mrefu sana.
Okay.
Ndio.
Haya yote yanatokea hivyo kwa sababu ya kwamba shetani ameweka confusion kwenye maisha yako. Kwa maana naona mwanaume akiwa amegeuzwa upande wa pili mbali na wewe. Cha kwanza hicho.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Ni kweli?
Ndio.
Kwani tumewahi kuonana?
Hapana.
Tumewahi kuongea?
Hapana.
Au labda kama umewahi kunisikia, ndio mara yako ya kwanza kunisikia leo, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa sababu inaona kwamba cha kwanza mwanaume akiwa amegeuzwa moyo wake, amegeukia sehemu nyingine, kwa maana anaona kwamba unaaga kwamba naenda kazini, naenda kazini, naenda kazini, nasafiri kikazi.
Ndio.
Lakini baadaye tunapotea. Na katika haya yote haupaswi kukata tamaa, kwa maana inamuona mtoto wa kike mdogo. Naambiwa kwamba huyu mtoto wa kike mdogo ni mkombozi wa mama yake wa kimaisha.
Ndio. Ndio.
Una mtoto?
Ndio, yupo hapa wa kike, nimelala naye.
Jesus.
Babake alifariki.
Ni mtoto wa kike.
Ndio.
Powerful. Kwa nimejuaje kwamba una mtoto wa kike mdogo?
Mm.
Huyu ni Mungu, ni Roho Mtakatifu peke yake. Sasa kama ni Roho Mtakatifu ameonyesha yote, inaonyesha kwamba basi kumbe kama Mungu ameweza kuongea, wewe uko huko mbali, mimi niko hapa kwenye studio za TBC Arusha, lakini Mungu anasema iko neema kubwa ya tofauti kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amina.
Na hizi roho zote za mauti zitaonekana katika jina la Yesu. Lakini kitu kimoja ambacho Mungu anakitaka kwako, Mungu anakutaka uwe na moyo wa kusamehe.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna aina ya baraka umeipoteza kwa sababu umeshindwa kusamehe.
Ni kweli.
Baba wa mtoto wako yuko wapi?
Alifariki.
Alifariki.
Ndio.
Okay. Hebu ondoa ile kuhisi ya kwamba au huyu ndo sababu au huyu ndo sababu. Hebu ondoa hiyo, jua kwamba sababu ni shetani.
Ndio, sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Na kwa sababu hiyo familia imekuumiza, imekutenga, imekaa mbali na wewe, hilo lisikuumize. Umenielewa?
Sawa. Sawa.
Kwa maana unaona ukiwa na maumivu makali juu ya familia ya upande wa pili, kwa maana wamekutenga, hawakujali, hawakufuatilia kwamba ikoje na watoto.
Ni kweli.
Ukiwa na wewe uchumi wako umekupiga sana.
Ni kweli.
Kuna mtu mmoja Mungu anaenda kumbariki sana kwenye maisha yako. Unaona kuna mtu mmoja akiwa na moyo wa kukusaidia na anakusaidia sana kwa wakati huu ambao una fedha.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Kuna mtu yupo eh?
Yupo.
Okay. Naona kama vile unamuita sijui kaka, kaka, kaka.
Ndio kakaangu.
Eh? Kaka yako.
Ndio.
Jesus. Okay, huyu kaka yako mwambie kwamba Mungu anambariki sana ili kwa sababu ya wengi au kwa sababu ya familia nzima. Okay, asante. Tayari mtu huyo anapokea simu, anapiga simu wakati sauti ya redio iko juu. Punguza sauti ya redio kabisa. Naam, naongea kutokea wapi? Prophet Cornelius, niko mahali hapa na kusikiliza muda huu.
Naongea na Evelyn kutoka Njiro.
Naam, karibu. Nitapokea simu nyingine mbili za mwisho kisha tuende kuomba kwa sababu ya muda. Naam, karibu.
Alafu mkono ambao ni mbili na roho ya hofu.
Na roho ya hofu.
Ndio.
Okay, hii roho ya hofu inapaswa iondoe, kwa maana ni roho kweli ambayo imepandikizwa ndani yako.
Ndio.
Kwa maana naona Mungu akiwa amekuokoa kwenye ajali. Naona uko kama vile kwenye usafiri wa barabarani.
Ndio.
Ni muda umepita kidogo. Kwa wakati upo katika usafiri wa barabarani, naona ya kwamba kuna pikipiki mmoja akaingia, gari likashika breki kali, likapiga honi kali sana. Siku hii uliogopa nusu kuanguka uko upo ndani ya gari.
Ndio mtumishi, ni kweli.
Ni kweli?
Ndio.
Umekumbuka hiyo siku?
Ndio.
Kwa maana naona kuanzia hii siku shetani amekuwekea hofu ya ajali, hofu ya mauti, hofu ya kufa, na hofu ulionayo ni kufa tu, ni mauti tu.
Ni kweli.
Hautakufa katika jina la Yesu. Okay, nipokee simu nyingine mbili za mwisho, bado simu nyingine moja ya mwisho. Naomba nitapokea simu nyingine tena moja kutokea nje ya mkoa wa Arusha. Simu nyingine kutokea nje ya mkoa wa Arusha kwa ajili ya unabii na ufungulivu. Kwa ambao tutakaobakia, naomba kwamba tukutane siku ya kesho. Nitakuwepo pale kanisani kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 12:30 za jioni kwa ajili ya kuonana na mtu mmoja mmoja, pamoja pia na unabii na ufungulivu. Nguvu za Mungu ni kubwa sana. Kama kwenye redio mtu hatufahamiani, mtu hatujuani, ila Mungu anasema vitu vikubwa namna hii. Je, tukionana live? Je, ukifika live, nguvu za Mungu zinakuhudumia kwa kiwango cha ajabu sana. Na Mungu ameamua kunitumia Prophet Cornelius kwa ajili ya kubadilisha maisha yako katika usiku wa leo. Na kila ambacho kinazuiliwa na adui kwenye maisha yako kinakwenda kuachiliwa katika jina la Yesu. Nipokee simu nyingine moja ya mwisho. Naam, hello kwenye line, karibu.
Asante, Bwana Yesu.
Amina, Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa haraka kidogo. Karibu.
Naitwa Julisha, niko kwa Morogoro.
Ndio, karibu, karibu, karibu.
Nina changamoto kwenye uchumi. Kila ninapofanya biashara na rudi nyuma.
Ndio.
Kila ninapofanya biashara iendelee, inarudi nyuma.
Okay, sawa. Naomba kwamba redio yako usizime, na Mungu anaenda kufanya jambo la tofauti sana kwako.
Lakini wewe umekuja kwa ombi la biashara, lakini nasikia Mungu anatetea ndoa za kwenu, ndoa, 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 ndoa. Naona pigo la kwenye ndoa kwenye familia yenu. Eh? Jamani, mama atoe sauti. Karibu mtu mwingine. Na mnaongea nangu kutokea wapi?
Unaongea na Mary kutoka Mianzini.
Kutokea Mianzini. Naam, karibu. Kwa wewe ambaye unatokea Mianzini, tukutane kesho saa 8 hapo Sakina. Ni triple A mbele yake. Hello? Kutokea Mianzini amekata simu. Simu ni nyingi zinazoingia, lakini najitahidi, naomba nipokee simu nyingine moja ya mwisho. Naam, karibu, naongea nani kutokea wapi? Simu haiongei, muda wetu jamani mdogo, naomba kwamba ukipiga tu uongee kwa haraka. Naam. Karibu, naongea na kutokea wapi?
Halo.
Halo, karibu, ndio.
Habari.
Salama kabisa, karibu, naongea nani kutokea wapi?
Naongea na Emmanuel Patrice kutoka Nyakaratu.
Amina sana, karibu kutokea Karatu. Wow.
Sasa shida yangu ni hivi.
Ndio, ndio, karibu.
Sisi kwetu baba, yani tangia sisi tulipokuwa wadogo, baba ni mnywa pombe, yani kila siku anavuruga, yani anatunyanyasa mpaka na leo sisi tumekuwa wakubwa, yani tunasukumana kimaisha.
Ndio. Okay, sawa, hamna shida kabisa. Na wewe pia usiogope. Naomba kwamba redio yako usizime kutokea Karatu, na neema ya Mungu inakwenda kukutendea katika jina la Yesu. Ninaomba niishie hapa kwa ajili ya simu, nimebakiwa na dakika 4 tu za kuweza kuomba na wewe. Naomba sasa kwa wewe ambaye unaipiga simu, hebu amini ya kwamba prophet anaomba na mimi mahali hapa sahihi, na unaenda kupokea hata kama hujanieleza jambo lako. Naomba kwamba tumekosa nafasi ambayo ni ya kupokea simu, naomba utatuma ujumbe mfupi. Hautapiga tena. Naomba kwamba kwa unayepiga utatuma ujumbe mfupi wa maneno, nitauona, nitakuombea. Nitumie majina yako kwenye message, majina yako, unatokea wapi na nikuombe jambo gani. Naomba kwamba kwa unayepiga tuma message, kwa unayepiga tuma message. Kwa unayepiga narudia tena kwamba tuma message. Kwa unayepiga muda huu tuma message, nitapokea message yako, niambie kwamba ni nani, unatokea wapi na unataka Mungu akufanyie nini kwenye maisha yako. Popote pale ulipo muda huu sasa, natamka neema ya Mungu kwenye maisha yako. Wewe ambaye lango lako la ndoa limefungwa, wewe ambaye familia yako ipo kwenye mateso, wewe ambaye ni roho za ukoo ambazo zimefunga maisha yako, ninasema sasa na kila mapepo, ninasema sasa na kila nguvu za giza, nasema sasa na kila minyororo, kila minyororo iliyoshikilia maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, iachie maisha yako sahihi, iachie neema yako sahihi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe unanisikiliza muda huu, Mungu hajakuumba uwe maskini. Mungu hajakuumbia hayo magonjwa. Wewe ambaye ni mgonjwa umelala kwenye hicho kitanda, tulisema kwamba huyo ni mgonjwa ambaye miaka 20 na ngapi ambaye alituambia kwamba amelala kitandani. Wewe mgonjwa, ninasema na wewe sahihi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, pokea uzima katika jina la Yesu. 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 Kila nguvu za uchawi, kila nguvu za uganga, kila laana na mateso ziharibiwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ziharibiwe kwa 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 damu ya Yesu. Kila nguvu za uchawi, kila nguvu za laana, kila laana za ukoo, kila roho za ukoo, haribiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haribiwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Haribiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu inayokuzuia yoyote, inasema na kila mapepo, nasema na kila nira, nasema na kila minyororo, katika haribiwa sasa, katika haribiwa sasa, katika haribiwa sasa. Wewe ambaye wamekulisha vitu kwenye ndoto, hapo ulipo sasa hivi unaweza kusogea. Kama upo kitandani, sogea pembeni. Inaamuru sasa hivi kila ambacho kipo kwenye tumbo lako, come out right now, come out right now, come out right now. Tapikwa sasa hivi kwa jina la Yesu. Kuna watu mnaotapika magonjwa sasa hivi, magonjwa yanatapikwa, sumu za magonjwa zinatapikwa, sumu za umaskini zinatapikwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mgonjwa kwenye mgongo, wewe ambaye ni mgonjwa kwenye kichwa, wewe ambaye ni macho, natamka uzima katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza, kila laana, uchawi na laana zote na vifungo vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama nabii wa Bwana inaomba juu yako sahi, neema ya Mungu ikuhifadhi, neema ya Mungu iwe na wewe zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Amen and amen and amen. Ndugu msikilizaji, amini, amini tu. Mimi kitu ambacho nakihitaji kwako kwamba ni kuamini.
Sijapata nafasi ambayo ni kuongea na unabii wa kila mmoja, lakini naomba kwamba uamini maombi yale niliyokuombea Mungu amefanya. Wewe ambaye unaendelea kufunguliwa mahali hapo, kwa ambao mko jirani na huyo mtu anayefunguliwa, naomba ya kwamba mumhudumie. Kama ni roho, kama ni mapepo, kemea ya mwache. Kama ni magonjwa, kemea mwache. Huyo ambaye anayetapika magonjwa, anayetapika vyakula vinavyolisha kwenye ndoto, vinaendelea kutapikwa na kutoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndugu msikilizaji, nichukue nafasi hii ya mwisho, ikiwa muda wangu tayari umekwisha kabisa. Nichukue nafasi hii ya mwisho kukaribisha siku ya kesho. Siku ya kesho. Siku ya kesho nitakuwepo, niko pale kanisani Sakina Silent Inn. Ni kwa unayetokea Angara, labda kama ni mjini kati au Kilombero au stendi ndogo, unapanda haisi za Ngaramtoni, unashukia Sakina Silent. Ukipita tu basi mataa ya Tekniko au kunatoka labda kama ni Ngulelo, ukipita Mianzini unakuja Tekniko, alafu baada ya hapo Triple A kituo ambacho kinafuatia ni Darajani. Ukishukia Darajani au Silent Inn ni mahali pamoja hapo hapo. Utapaona tu basi kanisani. Unaweza kupiga namba hizi zikakupokea. Namba hizi zinapatikana muda wote ambazo unaweza ukapiga na ukapokelewa na timu ya watendakazi pale kanisani. Ni namba 0687 36 35 78, 0687 36 35 78. Kwa mara ya mwisho narudia namba hizi ambazo zitakupokea. Hebu naomba kwamba wewe ambaye umetusikiliza muda huu, unasema kweli nguvu hizi za Mungu nazihitaji. Hebu amua ya kwamba ngoja nifunge safari niende kwenye hii madhabahu, nikapokee shuhuda zangu, nikapokee muujiza wangu, nikapokee direction ya maisha. Ukapokea kwamba Mungu anasema nini juu ya maisha yako leo. Kwa namba 0687 36 3578. Namba hii ukiipigia hata muda huu itapokelewa na timu ya watendakazi. Ni namba 0687 36 35 78. Kwa mara ya mwisho ni namba 0687 36 35 78. Nikukumbushe kwamba kesho nitakuwepo pale kanisani kuanzia saa 8 kamili za mchana mpaka saa 12:30. Lakini pia siku ya Jumanne tuna ibada kubwa kabisa ya kinabii, ya unabii na ufungulivu, ya unabii na ufungulivu. Hebu njoo umsikie Mungu anasema nini juu ya maisha yako na upokee miujiza yako, upokee uponyaji, upokee shuhuda zako. Ni siku ya Jumanne Sakina Silent Inn hapo hapo kuanzia saa 10 kamili za jioni mpaka saa 12:30. Na Jumamosi pia kwa ambaye unaingia kama kazini katikati ya wiki, Jumamosi pia tuko pale saa 10 kamili mpaka saa 12:30. Lakini pia siku ya Jumapili tuko pale kuanzia saa 3:30 mpaka saa 7 za mchana katika huduma nzuri kabisa ambayo ni ya kinabii mahali pale. Kukaribishe na neema ya Mungu ipo kwako. Tunapatikana pia YouTube kwa jina la Prophet Cornelius TV. Tunapatikana YouTube kwa jina la Prophet kwa jina ambalo la Prophet Cornelius TV. Lakini pia kwa Facebook tupo kama Cornelius Goodluck, kwa Instagram Cornelius Goodluck Ministries, Cornelius Goodluck Ministries, kwa YouTube ni Prophet Cornelius TV. Popote pale ulipo, neema ya Mungu iwe na wewe, neema ya Mungu ikufanikishe. Nikutakia wiki njema ya shuhuda zako, wiki njema baraka zako. Tukutane kesho pale kanisani kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 12 za jioni. Nitakuwa niko na wewe pale kwa unabii, ufungulivu na uponyaji. Na pia itakuwa nafasi ya kuonana na mtu mmoja mmoja. Hii ni neema kubwa sana, haijawahi kutokea. Ni neema kubwa sana. Tutapata muda ambao kuonana na mtu mmoja mmoja, nitakusikiliza na Mungu atasema juu yako, nitakuombea. Tuko ana kwa ana na Mungu anafanya. Kama redioni Mungu anafanya, basi tukionana live Mungu atafanya zaidi. Kwa hiyo unipigie simu, tuma message ya ujumbe mfupi kwenye namba ile ambayo nilikupatia, lakini namba 0687363578 itakupokea kanisani. God bless you. Shalom.